Yes, once again my people wa Dartaarifa, hii ni Dartaarifa. I hope guys mko vizuri na mnaendelea vizuri na majukumu yenu ya kazi na hichi kimvua. Yes, I hope kila kitu kiko sawa. Ibana, katika entertainment story za jana, story kubwa, story ambayo ilikuwa imeleta hamasa ni baada ya Professor Jay kuposti picha yake baada ya siku 456 plus na zaidi, 462 plus zaidi. Ikumbukwe Professor Jay alipatwa na ugonjwa, alikuwa anaumwa na alilazwa, na ikumbukwe kuwa serikali ilimsimamia kuumwa kwake, pamoja pia kukawa na michango ambayo inapita ili kuinusuru afya yake. So Mungu amemsaidia, na jana bwana, kwa mara ya kwanza Professor Jay aliamua kupost picha yake kupitia mitandao ya kijamii na kuandika ujumbe huu, au sio? So hii ndo kitu ambacho wengi wamekifurahia sana na kuona kuwa Professor Jay amerudi katika hali yake na kuonyesha kuwa yuko vizuri kiafya baada ya siku 462 kuto kuweka kitu chochote kwenye kurasa zake. Na hiyo ilitokana baada ya kuugua na kulazwa katika hospitali, ambapo kwenye post yake leo ameweka picha na muonekano wake mpya. Kama unavyoona, huo ndio muonekano mpya wa Professor Jay. Na hichi ndicho alichokisema Professor Jay katika mtandao wake wa kijamii ambako alipost Instagram. Professor Jay ameanza kuandika, "Salaam ndugu zangu, kwanza namshukuru Mungu sana aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kunigharamikia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama, pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu CHADEMA Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa ziada ya mwaka mzima, kwa zaidi ya mwaka mzima nililolala hapo Muhimbili, hasa siku ile ya 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asante sana." Sasa mkali huyu wa Bongo Flava pia alimalizia kwa kushukuru Watanzania wote waliojitolea kwa maombi na pesa ambazo zilimsaidia sana kulipia gharama za awali kabla ya serikali kuingilia kati na kusema itagharamikia kila kitu. Watanzania mbalimbali aliowashukuru Professor Jay ni pamoja na Malisa, JG, Ienda, vyombo vya habari vyote na social media kama Dartaarifa Entertainment, Clouds, Millard Ayo, Wasafi. Watumishi wa Mungu kama wachungaji, mashehe na mapadre, familia yake akiwemo mke wake, kaka zake, baba yake na familia yote kwa ujumla. Akamalizia kwa kusema hivi, kwa sasa nipo imara, ninaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema siku zote. Asanteni. Hiyo ndiyo aliyoandika Professor Jay. Huo ndio ujumbe alioandika Professor Jay, na tunamshukuru sana Mungu na tunashukuru sana Professor Jay kwa kupost picha na kuijulisha hadhira ya Tanzania kuwa anaendelea vizuri na kuonyesha kuwa kabisa yuko vizuri kiafya. Jamani, kitu cha kujifunza hapa ni kuwa Mungu anaweza na Mungu ni Mungu tu, atabaki kuwa ni Mungu. Kwa hiyo msisahau kusali ndugu zangu, na msisahau kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Yaani hakuna kitu ambacho kinachoendesha hapa chini ya jua. Usimtegemee mwanadamu, usimtegemee mtu yoyote. Mtegemee Mungu wako, mtegemee Mungu alikuumba wewe. Bwana, hii ni Dartaarifa Entertainment. Story kama hii, lights kama hizi zinapatikana humu ndani ya Dartaarifa Entertainment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nawapenda sana. Mungu awabariki.